Welcome back and thank you for staying with us. Now, COTU Secretary General Francis Atwoli now says there is need to give a listening ear to the protesting Kenyan youth, notably the Gen Z. Speaking during a burial ceremony in Khwisero, Kakamega County, Atwoli said that if a task force will be formed to address the demands of the youth, it should be transverse the entire country and implement their views.
Gen Zs ni watoto wetu. We must listen to them. We must take their complaints. Wakati nilisema bili itolewe siku ile, president alitoa bili. Nilisema pia komiti itengenezwe iende kwa 47 counties. Ukitengeneza watu 100 pamoja, hawa vijana wote wengine wako Lugari, wengine wako wapi, hawataweza kufika kuongea mambo yao Nairobi. Hawatafika. Tufike kwa hawa, kwa villages, let's talk to them. Tuambie this is what would be better for us, watuambie. Because wengine wana akili sana kutushinda. And we must accept that we are living in their generation. And there must be generational change. And generational change must be accepted. Tusing'ang'ane. Uking'ang'ana na ni vijana, nguvu zile wako nazo wewe uko nazo. Mbio zile wanaweza kukimbia huwezi kukimbia. Ile masomo wako nayo wewe hauna. So we need to embrace upon them, talk to them, assure them, so that this country remains peaceful.